Wadau wao wana Wao.
Wanaona hapana, hafai. Juzi hapa tulikuwa tunazungumza aina za makocha. Tukazungumza wako makocha wa style mbalimbali. Ukiachana na vile ambavyo wanafundishwa wanapokuwa wanachukua kozi zao za ukocha, kwamba ukiwa kocha unabidi ubehave vipi, kwa sababu ukiwa kocha unafundishwa inakubidi siku zote huwa unalinda image ya taasisi ambayo wewe unaifanyia kazi. Na maana tushazungumza ni taasisi, ni kila mmoja kuanzia viongozi ambao wanaiongoza hiyo klabu, wachezaji wote, inabidi wewe unalinda image ya kwao.
Ndiyo.
Kwa hiyo unailinda vipi? Unailinda vipi hadhi yao? Ni kwa kuepuka kuzungumza yale maneno ambayo yataonyesha mgawanyiko katika taasisi ambayo unaifanya, au yataonyesha kwamba kuna aina ya watu ambao unawanyoshea vidole au unawablame moja kwa moja kutokana labda na matokeo mabaya ambayo yamepatikana. Kwa hiyo siku zote hivyo ndivyo ambavyo wamekuwa makocha wakifundishwa. Lakini sasa tukiachana na hivyo, kila mmoja ana character zake, kila mtu ana namna ambavyo Mungu amemuumba. Na ndio maana hata wanadamu tu kawaida, kuna mtu ambaye yeye ukimkwaza atakwambia Kibe bwana, umenikwaza kitu fulani na sijapenda. Ila kuna mwingine utafanya kitu fulani utamkwaza, ila atabaki nacho moyoni. Kwa hiyo hata kwenye aina za makocha tulikuwa tunazungumza juzi hapa issue ya Chuga na kocha wa Young Africans. Tukazungumza kama kuna aina ya makocha ambao wao huwa hawapendi kutake responsibilities za mchezaji anapokuwa ametoa blunders labda kiwanjani, au amefanya vitu ambavyo havikupaswa kufanywa, au amecheza chini ya kiwango. Wako aina ya makocha ambao wao huwa hawapendi kutake hizo responsibilities na atakukosoa, na ni kibaya zaidi hawa ni makocha ambao atakukosoa pale pale mechi imeisha, ameenda kwenye presi na waandishi wa habari, atakapoulizwa swali kwa nini labda timu haijapata matokeo, atazungumza kwamba bwana Kibe ni goalkeeper, kuna shuti ambayo lilipigwa alipaswa alisave au udake labda ule mpira, lakini Kibe akatema, mshambuliaji akakutana na rebound akafunga. Kwa hiyo wako makocha wa hivyo ambao yani yeye atakukosoa pale ambapo unapaswa kukosolewa, na tunafahamu huo ndio katika kumjenga mtu inabidi umwambie ukweli, kwa sababu kama mchezaji amecheza vibaya ina maana amecheza hadharani. Kwa hiyo hata anapokuwa anakosolewa hadharani ni namna mojawapo ya yeye kuambiwa ukweli. Kwa hiyo wapo makocha wa staili hiyo, na tulitoa pia mifano hapa makocha aina ya kina Jose Mourinho, wapo makocha aina ya au kina sio kina Thomas Tuchel, wapo makocha wa staili. Lakini wako makocha ambao wao huwa wanapenda kutake responsibilities za makosa ya mchezaji. Yaani mchezaji akifanya blunders yeye ataipokea. Yaani yeye anachokiangalia hataki kumdiscourage mchezaji wake, kwa sababu anajua, unajua katika kitu ambacho huwa kuna alishawahi kuimba Professor J kwamba maneno yanaua. Yaani kuna statement fulani aliitumia, nimeitoka kidogo, lakini alikuwa anamaanisha kwamba maneno yanaua. Yaani inawezekana Kibe mtu hata akakupiga kofi ila usisikie maumivu kama mtu atakapokuzungumzia kwenye namna ambavyo anakudiscourage, wakati wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba nilichokifanya nimekosea. Kwa hiyo wako makocha ambao wanaepusha hicho, kwa sababu anajua huyu mchezaji kweli kacheza vibaya na anapitia katika kipindi kigumu, kwa sababu kibaya zaidi mshambuliaji huwa hatafsiriwi kwa vitu vingine. Yaani mshambuliaji atafsiriwi sijui ana press, sijui anafanya link up plays, mshambuliaji anatafsiriwa kwa tafsiri moja pekee, kufunga mabao. Kwa hiyo kama anapokuwa afungi, ina maana yeye mwenyewe tu anajijua kabisa kwamba hichi ninachokifanya nakosea. Kwa hiyo mwalimu anachokifanya kwa wakati husika ni kujaribu kutengeneza mazingira. Sio kama Steve Barker hajui kwamba anachokicheza Doumbia anacheza chini ya kiwango, lakini anajua sasa hivi mshambuliaji wake anapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo anachokifanya ni kujaribu kubeba yale madhaifu yake, na ndio maana kuna siku niliwahi kutoa mifano hapa. Arsenal walifungwa kwenye ilikuwa ni FA Cup. Ilikuwa ni FA au Carabao. Mikel Arteta ilibidi atoke, wachezaji wake walicheza chini ya kiwango kabisa. That's why Arsenal walifungwa. No, ilikuwa Carabao mechi na Newcastle nusu finali mwaka juzi, ambao msimu ambao Newcastle walibeba ile taji aliyofunga Liverpool. Mikel Arteta akasema kwamba mipira ilikuwa yani mipira ya Carabao safari hii imekuja mepesi sana, kwa hiyo imewafanya wachezaji wangu wameshindwa kuitumia, na that's why tumeshindwa kufunga mabao, tumetolewa. Lakini deep down anajua kabisa kwamba timu yangu imecheza vibaya, ndo sababu za sisi kutolewa. Lakini yupo kocha mwingine ambaye timu ikicheza vibaya, yeye atakuja, atakunyoshea kidole, atamnyoshea kidole fulani na fulani na fulani ambao ndio wamesababisha timu kutokupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi namuelewa Steve Barker, kwa sababu tukiachana na uchezaji ambao ndio unamtambulisha Doumbia, lakini tusisahau yule ni binadamu na ana damu na nyama na ni mtu ambaye kwenye hichi kipindi ambacho anakipitia anatamani pia wawe watu ambao wanamsupport kwenye hiki, kwa sababu you never know. Yani mimi sasa hivi inawezekana nisikae hapa nikamaliza maneno, sababu naweza nikamaliza maneno kwamba Doumbia ni mchezaji mbaya, alafu kesho na kesho kutwa akaanza kufunga mabao, ikanibidi tena nije nianze
Aibu ukaona wewe.
kukanusha maneno yangu. Kwa hiyo yule ni uzuri, yaani unajua ni rahisi kuchambua hata kiungo, kwa sababu kiungo wewe kama hujui kupiga pasi ina maana hauwezi kujifunza kupiga pasi ndani ya Simba. Tunajua kupiga pasi ilibidi ujifunze kutoka huko ambapo ulikuwa unachipukia. Same na wingers, yani kuna attributes fulani ukiwa huna, yani ni rahisi wewe kukuchambua, lakini mshambuliaji yani yeye ni swala la crosses zimepigwa, nafasi zimetengenezwa, amepress mpira golini kafunga. Yani mshambuliaji anahitajika kufanya vitu vyepesi sana kuweza kufunga mabao, tofauti na hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi zingine, ingawa pia kufunga mabao ni kazi ngumu. Kwa hiyo mimi binafsi kama Hamisa naweza nikawa namuonea huruma anachokipitia. Nikikaa kama binadamu namuonea huruma kwa sababu hakuna mtu ambaye sasa hivi yuko upande wake. Sababu hata kocha alipokuwa na amemtetea, nilikuwa nasoma comments, mashabiki hawakumuunga mkono kabisa kocha kwa sababu anajua sio mchezaji ambaye ana deserve kucheza Simba. Lakini tusisahau pia yule huko alikotoka labda na familia yake ambaye amekuja kuitafutia riziki. Kwa hiyo kuna namna ambapo unaweza ukawa una encourage binadamu wenzako kwamba labda aliwahi kuwa na fomu nzuri imepotea tu hapa katikati, labda ni mazingira, maybe atakuja kupick fomu yake ambayo alishawahi kuwa nayo huko nyuma. Kwa hiyo Steve Barker sasa ana fall pale kwenye lile kundi la makocha kama akina Mikel Arteta, ana fall kwenye ile kundi la makocha kama wakina Arsene Wenger, ana fall kwenye hiyo category ya makocha style hiyo. Lakini wapo makocha kama kina Maresca, sijui wakina Pep Guardiola, au wakina Thomas Tuchel, yeye atakuchana. Hata kocha wa Yanga tumeona juzi na tumeona toka amekuja Young Africans wachezaji wakicheza vibaya anazungumza kwamba kuna muda fulani labda tulitoka out of concentration. Kwa hiyo mimi binafsi namuelewa Steve Barker, na yeye mwenyewe anapenda. Unajua hamna kocha anapenda kucheza na false 9. Mimi kila siku nasema. Yaani usimuone Steve Barker anaanza na Doumbia kwa sababu labda amuoni Mpanzu. Yaani yeye mwenyewe Mpanzu ni plan B. Yeye anatamani Doumbia aperform ili amtumie kwa sababu anajua hasara za kucheza na false 9. Sio kila game itakubali, hasa zile mechi za kimataifa. Kwa hiyo anajaribu kumpa game time, labda anaweza akarudisha ile hali yake ya kujiamini ili aweze kuanza kuscore. Kwa hiyo of course mimi binafsi namuelewa mwalimu.
Sawa, sasa kwa heshima kubwa naomba nimpandishe Eben. Una dukuduku kuhusiana na Doumbia? Naomba niku